Bwana, tayari Young Africans Sports Club amekwisha tambulisha uzi ambao atautumia kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kabla yao doto wao kwa maana ya Lunyasi Simba nao walitambulisha kwao kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo mjini kwa moto tupo hapa na Jimmy Mafufu, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Yeye ameona uzi wao, ana nini cha kuzungumza? Naitwa Jadu Mafufu, uko sawa sawa ndugu yangu?
Yeah. Ah, wali nazi. Wali nazi.
Wali ndio nini?
Kwa maana tukio ambalo klabu ya Yanga imelifanya leo sio tukio jipya.
Changanya na hiyo misemo
Sio tukio jipya kwa sababu hii ni standard ambayo klabu ya Yanga imeiseti.
kwa muda mrefu.
Yes, standard sio kitu ambacho kinatokea tu from nowhere. Ni kitu ambacho unatakiwa upambane ili kuiseti hiyo standard yako. Kwa hiyo kwa timu zetu za Kiafrika, sizungumzia habari ya Tanzania, timu zetu za Kiafrika, standard ya jezi bora ambayo klabu ya Yanga imeifanya ni untouchable.
Uzi wa leo umeuonaje?
Jezi za Yanga kila mara inayotoka leo, kwa mfano jezi leo jezi imetoka, kama kuna jezi ya Yanga nyingine ingetoka kesho, kuna kitu kingine kingeongezeka. Yanga ni watu ambao hawashuki, yani tumesustain kwenye hiyo standard kwa muda wote tangu pale Engineer Hersi na viongozi wetu wa kamati ya utendaji walipochukua klabu hii, lakini na mfadhili wetu Gharib Said alipoingia, kuna standard ambayo sisi tumeiset na grafu yake inakuwa kila siku kila siku, sio kitu ambacho kinarudi chini.
Ghalib Said Mohamed.
Sasa ukiangalia jezi kama ya leo hii,
Huo wa nyumbani huo. Ah, hiyo sadikiti hiyo alovaa Pacome hiyo.
yes, hii kwa kawaida third kit ni jezi ambayo inakuaga ya kawaida kawaida, lakini ukiangalia hii third kit ya Yanga utafikiri unaweza kusema labda ndio jezi namba moja,
Ah, kama ndo jezi ya nyumbani.
ndio jezi ya nyumbani, kwa sababu kila kitu kwenye hii jezi kinakushawishi wewe uone kwamba hii sio third kit, ni mpaka mtu akwambie hii ni third kit.
Ah.
Kwa hiyo hii ni standard ambayo sisi tunawapongeza viongozi wetu wa kamati ya utendaji kwa kuona ni kwa namna gani wanayanga wanastahili kilicho bora. Sisi tuna klabu kubwa, hatutamani kuona tuna dosari, yani mtu aje atushike hata kwenye jezi, wanacheza vizuri, wana jezi mbaya. Hicho kitu sisi hatujawahi kukitamani na viongozi wetu wanalijua hilo. Ukiangalia hii jezi ya away, shekhe, hii unavaa kwenye nyumba za ibada.
Ya we hiyo. Kavaa Dickson Job hiyo. Ah, Mafufu.
Hebu ukivaa hii jezi hii away, ukavaa na jinsi nyeusi, unaweza kuambia watu Yesu anaponya na wakaelewa.
Kwa yale mambo yako sasa.
Appearance, kwa sababu wakati mwingine hata sisi huko kwenye dini ukiwa unachacha sana alafu bado unasali, unatakiwa ujiulize kuna mahali utakuwa unakosea, kwa sababu the Bible says fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa hata namna unavyoonekana wakati mwingine muonekano wako, physical appearance, utakavyokatisha, ukiwaambia watu Bwana Yesu anaponya, watu kweli kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo jezi hii inakushawishi hata kwenda nayo ibadani kumcha Bwana na Roho Mtakatifu akashuka na kwa lugha ukanena. Ni jezi za viwango mno, huwezi kufananisha na jezi za timu nyingine. Yeah.
Sawa sawa. Na uzi wa nyumbani wabadilika kidogo tu.
Sasa uzi wa nyumbani ukiuangalia ule ni uzi ambao unaleta matumaini, ni kama unasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ah.
Yani uzi wa nyumbani umetoa tamko wenyewe.
Kwa hapo ni sawa unamtahadharisha Al Hilal 26 tarehe.
Si timu ambayo nahitaji hata kuitahadharisha Al Hilal. Ni hiyo mechi si tumemaliza.
Alitoa sare na Simba pale KMC Complex Mafufu.
Sasa unazungumza Simba ambaye mechi 4 nimemfunga goli 9. Yaani kipimo cha timu ya Yanga sio Simba. Leo utaona hata kwenye jezi zao. Sasa zile ni fulana ama ni nini? Yani unajaribu kuona angalau malaika ameinogesha hiyo jezi. Watu wote wanaosema jezi ya Simba nzuri ni wanashindwa kusema aliyevaa ameinogesha, kwa sababu jezi ile ile ameivaa yule dada yake Mo, umeiona ilivyo?
Ah.
Imekuwa kama shimizi, umeiona ilivyo?
Ndio ile ile.
Ndio ile ile. Lakini jezi ya Yanga akivaa Wema Sepetu, akivaa Mama Manji ni mkasi.
Ndio. Mule mule.
Maambegese ni mkasi.
Mule mule.
Yoyote akivaa, yani haichagui mtu jezi ya Yanga. Mvalishe Mama Manji pale, au mvalishe Egi wa Yanga. Alafu ile ile mvalishe Wema Sepetu Kisu.
Mule mule.
Jezi ile ya Simba ile aliyovaa Malaika, mvalishe Mama Boko.
Kwa nataka niambie uzuri wa malaika ndio wanauona pale wala sio.
Of course, hawa watu wanaosema jezi nzuri wanatamaa. Wameona kalio tena la Malaika.
Kwa wanamsifia malaika.
Wamevutwa na nyashi, sio jezi. Nyashi ndio iliyowavutia, sio jezi.
Ndio.
Lakini jezi ile ya Simba nakwambia leo, nyie si waandishi, kamvalisheni Mama Boko.
Anavaaga na anatupiaga
Kamvalishe hii jezi. Hamna jezi, hao wametengeneza fulana. Kuna tofauti kati ya fulana na jezi. Na mimi ningewashauri Simba kwa ajili ya manufaa yao, wangewapa bure wanachama wao.
Muogope Mungu.
Sasa unamuuziaje mtu kitu kama kile?
Watu mbona wanaigombania?
Wewe unaweza kununua?
Watu wamejaa pale Sandale.
Nani anayegombania ile jezi?
Kariakoo bana pale.
Mkubwa, hamna jezi pale. Wewe unaweza kutoa hela kununua ile fulana?
Sio mwanachama wa hizi timu.
Sasa tu ni mwanamichezo, unaweza kuvaa ile fulana.
Nachukua zote mbili. Mimi si mwanamichezo.
Wewe bure uvaa ile. Lakini jezi ya Yanga unavaa popote.
Okay.
Unavaa popote, mtu wa namna yoyote, uwe mchungaji, uwe shehe, uwe mwanamichezo, mwandishi, unavaa na inakubali. Kwa hiyo haya mambo hayajakuja bure. Ni mambo ambayo yamesetiwa na viongozi wa klabu yetu na wadhamini wetu, hasa mdhamini wetu GSM, ambaye kwa asilimia kubwa yeye ni sababu ya sisi kufanya vizuri, lakini pia kuwa bora hata katika jezi tunazozitengeneza.
Nimeona clip ku media wanapandisha, ikiwemo sisi tunaokuhoji hapa pia nimeona tumepandisha. Wananchi Jangwani wamepanga foleni bana. Picha imepostiwa tu Jangwani pale, nimeona watu wamepanga foleni.
Kufika kesho jezi zitakuwa zimeisha. Kufika kesho hakutakuwa na jezi ya Yanga mahali popote. Kufika kesho. Hizi jezi tunauza siku mbili tu, leo tena sio siku mbili, kwa sababu leo tumeanza saa hizi. Tunauza leo na kesho shughuli imekwisha.
Kwa kile ulichokiona pale walivyofanya wananchi.
Hizi jezi ni next level. Kwa mfano Yanga Afrika wakivaa ule uzi wa away, pasiwe pana neno sijui la mdhamini yoyote, pasiwe pana neno lolote linaashiria Utanzania. Wewe huwezi kujua ni Man City wale wamekuja Afrika kutalii.
Okay.
Lakini jezi inaendana na quality ya wachezaji ambao tuko nao. Tuna timu nzuri, benchi la ufundi sasa hivi ni hatari, viongozi wenye weledi, wadhamini hawana mbambamba. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya mshikamano wa ngazi zote kwenye timu yetu. Kwa mimi niwaambie wana Yanga, kila mmoja ahakikishe. Umeona ile foleni ya pale. Mimi nimeona picha nikajua kwa Mwamposa watu wanakanyaga mafuta. Nakwambia mpaka ameniambia nani unajua? Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji.
Pale Jangwani.
Akaniambia hapa Jangwani, nikamwambia hapana. Hapa sio Jangwani.
Jangwani vipi watu wote hawa?
Ananiambia Jimmy, wewe upajui Jangwani, hapa Jangwani. Nikamwambia hapana, hapa Tanganyika Packers. Watu wameenda kuchukua muujiza wao kwa Mtume Bulldozer. Ndo akanionyesha picha nyingine, naona jengo. Hawa ni wananchi. Wananchi wamesafiri na makosta kutoka mitaani kuja kununua jezi mikoani huko. Mimi nimepigiwa simu na watu wametoka Chunya, unakujua Chunya? Wametoka Chunya wanakosta. Naambia jamani, mnaenda wapi? Mbona mechi ni tarehe 26? Wanasema tunaenda kununua jezi zetu, hatutaki kununulia huku. Ni hatari.
Sitachelewa eh?
Ni hatari.
Okay.
Mtu anakuambia mimi ninunue jezi, achukue mtu wa deliver aishike, nataka niwe wa kwanza kuishika kutoka dukani niishike mimi. Kwa mimi niwaambie wana Yanga, ukitegea tegea mpaka kesho, kesho kutwa hutapata jezi.
Pate chochote.
Hupati. Kwa sababu mtu ananunua jezi 7.
Mwenyewe.
Yani mtu kuna jezi ile, kwa mfano ile jezi ya home. Anavaa ile jezi ya home akitoka nyumbani kwake Goba. Anaenda nayo mpaka Taifa. Akifika mlangoni anavaa jezi nyingine kama ile ile. Moja ilikuwa ya kutembelea, nyingine ya kuangalizia game. Alafu nyingine anavaa saa ya kurudi. Mambeges, hii Yanga ni hatari.
Wewe ukitoka hapo unakuchukua ngapi?
Mimi nikachukue ngapi tena Sheikh? Nimemtuma mwanangu Ronaldo sasa hivi yuko Jangwani pale.
Kuna mtu tayari pale.
Jezi zangu 10 zinanitosha.
10. Sasa kwa wewe mwenyewe?
6 za kwangu, 4 za watoto wangu. Kwa sababu shekhe, kwa sababu mimi ni Yanga, watoto wangu watakuwa timu gani?
Kila mmoja apendeze hiyo. Ama hapo mbona anabadilikaga?
Nani anayebadilika? Unakaa kwangu, unakula kwangu na kusomesha, utakuwa shabiki wa Simba. Wewe una kichaa, umerogwa. Kwa Kuna mtu mmoja asema, unajua mimi mtoto siwezi kumchagulia. Nikamuuliza akiwa shoga, utasema mtoto ameamua? Shekhe, hamna huo utaratibu.
Sasa si mambo binafsi tu ya kawaida.
Mtoto anajifunza kwa baba yake. Mtoto wangu mimi anawezaje kuwa sio Yanga? Wewe umerogwa.
Bwana, ingekuwa mimi ningekuwa Yanga.
Aidha basi nikufukuze ukaombeombe salenda ama ukatafute siso. Unakaje nyumbani kwangu wekoro? Hakuna demokrasia kwenye mambo ya kushabikia timu kwa familia. Mimi ni Yanga.
Ndio.
Wanaonizunguka house girl wangu, ili upate kazi kigezo cha kwanza lazima uwe Yanga.
Mpaka house girl.
Sasa nakaeje na kolo ndani?
Wazito hapa. Waamini kabisa.
Si waamini hawaaminiki. Kwanza washirikina, wewe hujui hicho kitu.
Nasikia.
Hawajawasha moto South Africa. Juzi Kisugu hajasema kwamba sisi kazi yetu itakuwa kuwaroga tu. Kisugu ni mwanachama mwandamizi wa Korokwini.
Okay.
Kwa hiyo ameutangazia umma kwamba sisi ni wachawi. Sasa una nani?
Sema Joe pia akasema nyie wachawi. Ahmed Ally.
Sasa Ahmed Ally ni Yanga mwenzetu.
Akasema kabisa nyie wachawi.
Ngoja nikwambie kitu. Ahmed Ally anasema hivyo ili awafurahishe watu waendelee kumpa mshahara. Ahmed Ally ni Yanga.
Sasa mbona nyie mnaumia akiwasema?
Wewe ushawahi kuona Makonde yuko Simba?
Hiyo hapo.
Makonde hawezi kuwa Simba. Wenyewe wanasema kuwachimba ncha wanakunchaliti Mohamed, yani Mohamed Hussein. Hakuna Makonde Simba. Ni kama sisi Wanyakyusa.
Mbona anawakera hivyo?
Nani?
Ahmed.
Anatafuta maisha.
Lakini mnaumia kweli.
Atumii kwa sababu tunajua mtoto wetu yuko kazini.
Sasa mbona mnakasirika?
Wewe Ahmed ni Yanga wa kufa. Ahmed ni Yanga wa kufa. Hizi nataka nikwambie leo sasa.
Alikanusha hiyo.
Hii ni exclusive. Hawa wasemaji wa hizi timu kubwa zote unaowaona wewe hapa Dar es Salaam, wote ni mashabiki wa Yanga.
Wewe umejuaje?
Si marafiki zangu.
Sasa ukiwa rafiki yake ndo unajua?
Ni mashabiki wa Yanga wote, nilikuwa napuliza nao vuvuzela zamani wakati tunajitafuta.
Okay.
Hakuna msemaji wa timu za hapa Dar es Salaam, nasema timu kubwa, ambaye ni shabiki wa hizo timu. Wote wale Yanga wote.
Kwa kigezo kwa sababu umekuwa nao.
Sio nimekuwa nao mimi na wao tulikuwa tunashabikia Yanga pamoja. Na hizi timu huwezi kuhama. Huwezi kuhama timu. Mtu yoyote anayekuambia mimi nilikuwa Yanga niko huku, muongo. Hakuna mtu amewahi kuhama timu. Ni mtu tu anakuwa ameamua kurudi kwenye timu yake.
Hiyo mpya.
Nakwambia.
Ramovic umemwona?
Nimemwona.
Mechi yake ya kwanza anakwenda kukutana na Ibenge, kocha mwenye CV kubwa. Unaona akienda kufanya maajabu mechi yake ya kwanza pale dimba la Benjamin Mkapa.
Nyie mmekuwa mkisema wachezaji wa Yanga sijui wanapenda starehe, wanapenda nini. Huyu kocha aliyekuja, kwanza nikwambie historia yake. Amewahi kupiga ng'ombe kibao ikafa. Sasa utaona kama kuna mchezaji ataenda baa. Kwa hiyo timu kama ya Yanga ilikuwa inahitaji mwalimu ambaye atawadiscipline hawa wachezaji. Unajua Yanga Afrika Mashariki na Kati ndio timu inayolipa mishahara mikubwa. Na kwa kawaida sio wachezaji tu, hata mwanadamu unapopata pato kubwa kuna vitu huwa vinabadilika, unataka sasa kuishi sawa sawa na lile pato lako, na hapo ndio unaweza ukasahau wajibu wako. Kwa hiyo unahitaji mwalimu ambaye ana uwezo wa kukudhibiti. Sasa huyu ashapiga ng'ombe kibao ikafa South Africa.
Wapi hiyo? Eh bwana we.
Na ng'ombe za South Africa sio kama hizi za kwenu za Kyela. Ng'ombe ni kubwa utasema tembo. Piga kibao hiki. Halafu anapiga gauta, apigi huku anapigia huku.
Anapiga hii.
Sasa utaona kama kuna mchezaji pale tena wewe utakuja kuandika kwamba wachezaji wa Yanga wanapenda starehe, wanapenda nini? Wana hela, wale ni matajiri. Yanga alipa mishahara mikubwa. She, Yanga na mchezaji alipa mshahara milioni 50. Uliona wapi East African Central?
Sasa mwanalipa.
Nani?
Ya Ahmad.
Nani analipa shilingi ngapi? Leta nani yake hapo? Alipo ya kazi gani? Ali Ahmad hapo anafanya kazi gani? Si ni yule kipa mkubwa hivi kama Nyangumi?
Majeraha ya muda.
Majeraha ya nini? Hamna kitu mule.
Mafufu.
Wewe bana wewe.
Taarifa zinasema hivyo.
Wewe bwana wewe. Ngoja nikwambie kitu. Tanzania hapa golikipa namba 1 ni Diarra. Lakini when it comes kwa hawa wa Tanzania waliopo bila kupepesa macho ni Aishi Manula. Umeelewa? Huyu Amada aingia hata kwa makipa 100 walioko kwenye nchi.
Kwa sababu ya majeraha ndio maana
Majeraha gani bwana? Hamna kitu mle. Hamna kitu.
haujai kuamini kwenye uwezo wake.
Hajawahi kuwa golikipa, sio sijawahi tu kuamini. Hajawahi kuwa golikipa.
Labda Mustafa Mohamed.
Mustafa sio kipa mbaya sana, lakini hawezi kuingia katika magolikipa hata 20 tunaowasema kwenye taifa hili. Yaani unamfananisha nani?
Wewe nikupa top 5 ya magolikipa bora hapa.
Diarra namba 1.
Okay.
Namba 2 Diarra.
Namba 3 Diarra. Namba 4 Diarra, namba 5 Diarra.
Acha bwana Acha bwana wewe.
Namba 6 wanaanzao wengine. Sasa unamfananisha na nani? Unataka kufananisha 100 na milioni? Unamfananisha na nani Diarra? Unamfananisha na nani Diarra?
Si ukiangalia hata clean sheet anaongoza Kamara bwana wewe.
Za nini?
Sikuruhusu mabao kwenye mechi nyingi.
Kamara karuhusu magoli mangapi? Yeye unafananisha Kamara tena na ndugu yangu shati ile. Bisi zile zinaruka ruka.
Kwa haingii hata kwenye hizo tano hapo.
Kamara. Tunazungumzia Kamara. Kamara hata kwa Matampi haingii.
Sababu jana kafungwa na Msuva.
Usiende kwa kina sasa unafananisha Matampi na Diarra na nani?
Mafufu bwana. Si rekodi inaendelea.
Na huyu Kamara. Matampi yuko mbali sana. Matampi ndo anaanza namba 6.
Spider-Man yule.
Baada ya Matampi sasa ndo unamleta Aish, anakuja Msheli.
Mbona unamkimbia huyo Kamara?
Ai, sio golikipa, mjanja mjanja. Mjanja mjanja.
Ahmed anamuita Spider-Man.
Mjanja mjanja, ndio maana wale watoto walikuwa wanapiga hapa na Mbagala kule. Mjanja mjanja. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie bwana mdogo, Yanga kipimo chake hakiko hapa kwenye kila kitu. Kwenye timu, kwenye jezi, umeona namna ambavyo jezi zetu ziko. Wale wenzetu jezi imeandikwa kola. Sasa jezi zinaandikwa kola.
Si mali ya bosi hiyo.
Mali ya bosi gani?
Mokola.
Wewe umeona jezi ya Yanga pale imeandikwa godoro? Au si bosi wetu anauzi magodoro?
Sasa isikaandika ni chapa moja kwa moja hapo.
Nani?
Hiyo Ghalib Said Mohamed.
Hii sio jezi ya Yanga, hii ni jezi yetu sisi mastafu wa GSM.
Lakini Ghalib yupo hapa.
We, hii jezi umewahi kuona Yanga amevaa jezi imeandikwa hivi?
Lakini Ghalib
Wewe umeshaona Yanga imevaa jezi imeandikwa GSM kama hii ya kwangu?
basi huyo hapo.
Hii ni ya kwetu sisi mastafu wa GSM, sisi wafanyakazi wa GSM.
Haya. Lakini huyu juu yupo kwenye jezi maalum huyo.
Yupi? Of course. Sasa huu utafananisha na kola.
Kona naye akajiweka kifuani.
Kwa utafananisha na kola hii. Haya, analipa shilingi ngapi yule? Kamuulize mzee Kaduguda. Tangu aanze kuandika kola amewahi kupokea shilingi ngapi? Shekhe, sisi unaandika hapa kwenye jezi GSM anasajiliwa Azizi kwa dola 500,000.
Pale kuja Christian Leonel Ateba.
Umemwona hizi mechi anacheza?
Bora kusemaje?
Ligi aliyotoka Ateba kacheza mechi 19 kafunga goli moja. Utasema striker. Hivi wewe ma striker huwajui?
Ibra Mavambo, Deborah Fernandez.
Huyo mchezaji mzuri. Mavambo ni mchezaji mzuri.
Oh, kola ime.
Lakini unapozungumzia ma midfield kwanza unatakiwa uanze kuzungumza na daktari. Aucho.
Kwa muda wote.
Unataka kuzungumza sasa midfield unamzungumzia nani?
Yusuf Kagoma.
Wachezaji wa timu ndogo au bwana?
Sasa si mbona mlimtaka Yusuf?
Nani? Alafu
Baadaye Simba wakawazidi kete.
unamwona mjinga ule Kagoma. Kagoma kaangalia pale Yanga kaona nitacheza wapi, nitafia benchi. Kaona bora nitafute timu mbovu nikapate nafasi.
Okay.
Sasa wewe ina maana wewe usanuki una maseke. Anacheza wapi sasa pale Kagoma?
Sasa bado mlikuwa mnamtaka basi.
Nani?
Yeah.
Tuko nataka arudishe hela zetu, hatutaki wizi. Sasa zile hela wewe huja kuja kucheza timu yetu. Hizo hela jiulize, tumekupa kama nani? Tumekuhonga, wewe ni mpenzi wetu, wewe ni nani? Ule hela za klabu yetu. Tuko nataka hela zetu.
Ndio hicho tu mlikuwa mnakitaka.
Ndio hicho. Umekuja una nzala. Jamani ningependa nicheze Yanga. Chukua hela. Umechungulia umeona Yanga siwezi kucheza, siwezi kupata namba. Umetafuta timu mbovu umeenda kujiunga nao. Halafu na hela yetu ukae nayo kivipi shekhe?
Sio kama unawaita timu mbovu imewazidi kete kwenye hela.
Sisi Simba ametuzidi hela.
Nyie mkaeka 20 kaeka 50.
Shekhe, Simba sisi ametuzidi hela. Sisi Yanga Afrika. Wewe unajua Yanga analipa mshahara shilingi ngapi kwa mwezi? Analipa milioni 900 kwa mwezi.
Hey bwana wewe.
Yanga analipa mshahara milioni 900 kwa mwezi.
Mwezi mmoja.
Tafuta timu East African Central inaweza kulipa hiyo.
Bilioni 7 imejaa hapa.
Simba wameuza timu yao bilioni 20.
Na kuna 7 ipo pale.
Maana yake mishahara ya Yanga wachezaji mwaka mmoja ndio unanunua Simba. Yaani hiyo Simba nakwambia na wakina Mama Boko ndani.
Lakini unakubali msimu huu kikosi cha bilioni 7 kile.
Kiko wapi?
Sio pale.
Kuna mchezaji wa bilioni 7 pale. Wewe ina maana wewe una maseke.
Pale Eli Mpanzu anamuita.
Amenunuliwa shilingi ngapi?
Bilioni 4.
Dola laki. Kanunuliwa dola laki. Alafu huyu unajua wewe unasema Mpanzu. Mpanzu kanunuliwa dola laki Simba. Si ndio? Mzize ziko timu zaidi ya 6 zinamtaka kwa dola milioni. Ina maana ni wale wakina Mpanzu 7,200 bei ya Mzize. Shekhe, hii Yanga unajua hata unapoizungumza unatakiwa kuwa na adabu. Yanga imeshaondoka huku tena kwenye kuzungumzwa na hizi timu nyingine.
Haipo huko.
Ni vile tuko kwenye taifa moja lenye sheria na kanuni. Ndio maana hata hii ligi tunashiriki. Hii ligi sio hadhi yetu sisi. Sio hadhi yetu.
Kabisa
Sio hadhi yetu.
Bila kupepesa macho.
Yanga hii unayoiona hii, Yanga hii ina uwezo wa kucheza ligi ya Ujerumani.
Bundesliga.
Nionyeshe tofauti ya Yanga na Sheke 04. Iko wapi? Itafute wewe unionyeshe.
Uwekezaji.
Uwekezaji. Ndio maana nimekuambia Yanga hii ina uwezo wa kucheza ile ligi kwa maana ya quality ya wachezaji ilionao. Yule ambaye alitoka 2-1 na Yanga pale South Africa, ilikuwa 2-1. Eh? Kampiga Dortmund goli ngapi?
Otos Baleke.
Kampiga Dortmund goli ngapi? Dortmund ambaye akikutaga Manchester anajipigia, akikuta Arsenal anajipigia.
Kwa umeshakuwa kipi?
Yanga anashindwa kucheza ligi hiyo sasa.
Bwana Mafufu bwana, mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Nikuulize wewe swali. Yule kipa anaitwa Onana wa Manchester United, wewe ndo kocha. Yule na Diarra unamwanzisha nani golini? Nikuulize swali wewe. Dickson Job na Maguire, wewe unamsajili nani? Maana unajua kuna vitu lazima twende kwa mifano. Unamsajili nani? Wewe una umri gani sasa hivi?
Miaka 25.
Una miaka 25. Tangu umezaliwa kwenye nchi hii umewahi kumuona nani ana uwezo kama wa Dickson Job? Dickson Job ndio beki kitasa kwa miaka yako yote uliozaliwa wewe mpaka leo ambaye hajawahi kutokea kwenye taifa hili kwa umri wako.
Kwa upande wa mabeki wakati leo.
Mimi tangu kwa upande wa mabeki wakati, Jobu unamfananisha na nani? Jobu ana BB tatu, ana ball brain, ana ball balance, ana ball control.
Bwana wewe.
Hakuna, hayupo. Ni bahati kwa taifa hili na timu ya Tanzania ya taifa kuwa na mchezaji kama Jobu. Ni bahati. Na sisi watu wa dini tungeweza kuambia taifa hili lilete sadaka.
Kwa Jobu.
Mulete sadaka kwetu kumshukuru Mungu kwamba hatimaye tumepata mtu ambaye ni bahati. Jobu ni bahati kucheza nchi hii.
Lakini kuna wengine pia huko wanajivunia Hamed Hussein Zimbwe juu.
Kama Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri, lakini sio bahati kucheza Tanzania. Hao uliowataja Mohamed Hussein, Shomari ni wachezaji wazuri, lakini wamewahi kutokea kama hao wengi kwenye hili taifa.
Lakini hawakuwa na consistency.
Wengi, wengi.
Hawakuwa na consistency kama wao.
Kama nani hakuwa na consistency? Shadrack hakuwa na hiyo consistency.
Ya miaka zaidi ya 20.
No, nikuulize swali. Kapombe amecheza kuliko Shadrack? Amecheza kuliko Shadrack? Au una historia ya hili taifa? Eh? Unamjua Mahadhi?
Mahazi.
Nchi hii wako sio huyu Mahadhi mwenyewe. Usinitajie watoto wadogo. Shehe, umemwona leo wewe unataja yule striker wa Simba anaitwa nani?
Christian Leonel Ateba.
Ateba. Unamshangaa Ateba. Wewe unamjua Mohamed Hussein Machinga? Unamjua? Unamjua?
Namjua.
Wewe unamjua Mwalala? Wewe unamjua Ambani? Unawajua watu? Kwa hiyo huyo ni mtu tu wa kawaida. Unamjua Gabriel Batistuta Mwakyusa? Unamjua? Alikuwa Simba Sports.
Basponga hiyo.
Unamtaja Ateba? Hayuko hata kwenye wachezaji 300,000 waliocheza kwenye nchi. Kwa ndio maana nakwambia mchezaji kama Jobu, hili taifa itakiwa Jumapili moja tu itoke amri serikalini kwamba watu wote tukamshukuru Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo, Mungu kutuletea mtu kama Jobu kwenye taifa hili. Nakwambia leo Jobu ni kama kwenye mziki. Taifa lilitakiwa lishukuru Mungu Tanzania kuwa na mwanamuziki kama Aslay. Japo mnajaribu kumzimazima.
Sio Diamond.
Nasema Aslay. Kwani mimi simjui yule uliyemtaja? Nasema Aslay.
Unajua umeteleza.
Nasema Aslay.
Macho makavu kabisa.
Aslay yani mtu ambaye wimbo wake ukiimbwa una uwezo ukaufeel, ni kama Jobu. Yani yule Jobu ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye mpira. Jobu ana uwezo wa kucheza timu yoyote Ulaya.